Kama unavyoona hii ni VW Touareg, VW Touareg ya mwaka 2013 ambayo ni toleo la pili la VW ambayo ni SUV kutoka kampuni la Kijerumani la Volkswagen. Na gari hii imeingia kwenye toleo hili ambayo ni toleo la pili, imeingia 2010 mpaka 2018. Ni moja kati ya gari nzuri sana, inakuja na engine ya TDI V6 ambayo ina CC F3 au 2967 ambayo ni CC F3, na inakuja na gearbox ambayo ina gear 8. Na unapoona hii gari inakuja na start and stop technology hii hapa, ambayo ukiminya breki kama hivi, niko kwenye mataa, gari inazima, na ukiachia breki gari inawaka. Lakini hii ni traction, unaweza ukaweka off kama unataka kuitumia. Lakini pia gari hii inakuja na modi mbalimbali. Kwa mfano hapo ukiangalia kuna modi ya ukiwa kwenye barabara ya lami, kama hivi tuko kwenye barabara ya lami tumeweka hapa, lakini ukiweka hapa ni kwenye barabara mbaya ambayo ni off road. Kwa hiyo ukiweka hapa pia hata kwenye dashboard hapa kila kitu kinabadilika, inakwambia off road. Hebu lete. Yeah. Ukiona hapa nimeweka kwenye off road inakwambia kabisa off road steer angle. Kwa hiyo gari hapa inakuwa kwenye off road, lakini mimi nairudisha kwenye barabara ya lami ambayo ni on road. Yes. Kwa ni moja kati ya gari nzuri sana latest, na ukienda Germany kama unafikiria kuhusu gari ambayo ni reliable, kwa sababu gari za Germany sio reliable. Ukifikiria kuhusu Audi, ukifikiria kuhusu Benz, BMW, hizo sio reliable cars. Lakini unapokuja kwenye upande wa sasa huko huko German, lakini sasa unataka gari ambayo ni very reliable, na hutaki kwenda Japan ambao ndo wanaongoza kwa reliability, basi nitakushauri uchukue VW. VW ni magari yao ni reliable cars, kwa sababu VW ndo kampuni kubwa ambalo chini yake pia kuna Audi ambayo ni luxury cars, kuna Porsche, kuna Lamborghini. Hizo zote ambazo ni luxury cars sio reliable cars, ni gari ambayo ni gari za status. Lakini ukitaka gari ambayo ni reliable, basi kwa ukibaki Ujerumani, basi VW itakuwa ni moja kati ya gari pendwa sana. Kwa hiyo uchukue VW Touareg, uchukue Golf, uchukue Touran, uchukue gari gani nyingine, lakini kama ni VW basi mara nyingi inakuwa ni reliable, huwezi kulinganisha na Audi. Uzuri wa hii gari ni gari ambayo inafaa kwa safari ndefu. Kwa nini inafaa kwa safari ndefu? Kwa sababu kwanza inakuja na engine ya diesel. Japo petroli pia zipo ambazo utapata V6 za petroli na za CCF3, CCF3 F3 600, kuna V8 pia ambayo ina lita 4.2, lakini ukija kwenye diesel sasa ndo unakutana pia na hii CCF3, lakini pia unakutana na V8. Hizi zote za diesel zinakuja na turbo ambayo ni TDI tunaziita. Kwa hiyo ni gari ambayo kwa safari ndefu inaweza ikakupa 12 kilomita per lita mpaka 13 kwa sababu hii ni ya diesel. Lakini ukija kwa safari fupi za mjini itakuwa inakupa kilomita 10 kwa lita, 9 mpaka 10 kilomita kwa lita. Kwa hiyo ni gari nzuri sana na itakupa ulaji mzuri kwa sababu pamoja na kwamba ni SUV lakini itakupa ulaji mzuri. Ulaji huo ni kwa sababu ni gari ya diesel. Lakini ingekuwa ya petroli kidogo, ukichukua petroli yenyewe ulaji wake unakuwa ni mkubwa. Kitu kingine ambacho utakipata hapa kwenye hii gari ni gari ambayo ni ya kisasa. Kwa kama ni ya kisasa inakuja na vitu vingi vya kisasa kama nilivyoanza kusema hapo, kuna start and stop technology, lakini pia yes, start and stop technology, kuna taa, kuna zile taa ambazo ni adaptive lighting, ambazo ukiwa unakata kwenye kona nazo taa zinakata. Lakini kitu kingine ambacho utakipata kwenye hii gari ni gari ambayo Unaweza ukapata kitu tunaita adaptive suspension. Adaptive suspension, gari inakuwa na uwezo ya kushuka chini na kupanda juu. Lakini kitu kingine ni adaptive cruise control. Adaptive cruise control ambayo ni speed limit. Unaweza ukaweka speed unayotaka. Kwa mfano unataka kutembea constant 50 kwenye vibao vya 50, labda uko safari ndefu na hutaki kupigwa faini na umechoka, utaweka speed limit ya 50 afu utembee 50 hiyo mpaka utakapoamua kubadilisha, na ukanyagi kitu chochote, ukanyagi throttle pedal wala uhangaiki na breki, kwa sababu gari ikiwa karibu na gari nyingine mbele, gari inasimama yenyewe, na kama kuna mtu mbele, mtu anavuka kwenye barabara, basi yenyewe ina detect, inajua kwamba kuna mtu anavuka na yenyewe itasimama, itapiga breki. Kwa hiyo ni gari ambayo ni nzuri sana. Hiyo uwezo wa kusimama, wa kupiga breki. Yes, uwezo wa kupiga breki ni naita ni pre-collision kwamba kabla ijagonga au haijafanya kitu chochote kile, itakuwa na emergency braking, yenyewe inajisimamisha. Ni kitu ambacho utapata kwenye hizi gari za kisasa. Na kitu kingine kizuri zaidi ni gari ambayo iko juu, iko juu na ni full leather aliyoipata hii, kwa sababu ameipata ni trim ya Japan, inakuja na dashboard inakuja na 180 kwenye dashboard, na ukija kwenye steering hapa, steering na vitu vingi, ina option za kutosha ambazo unaweza ukazifanyia kazi. Yes, yeah, na option za kutosha ambazo unaweza ukazifanyia kazi kama kuriseti gari, kupata taarifa za kwenye dashboard hapo, kupokea simu hapa hapa, kucontrol music hapa hapa, unaweza ukacontrol music pia. Lakini pia kama gari utaweka kwenye option ya manual hapa D plus and minus, basi pia unakuwa na nafasi ya, una hizi button hapa kama kawaida za kuongeza, za kuingiza, kutoa gia na kuingiza gia kama kawaida. Ni gari zote za kisasa zinakuwa na hii kitu. Lakini kwenye system ya kuwasha gari yako kuna push and start hapa, na hii ndio funguo yetu. Hii unaweza ukaamua kuchomeka hapa au usichomeke, lakini gari pia utawashia hapa. Hii ndio start and stop ya engine. Kwa hiyo moja kati ya uzuri wa gari za diesel ni kwamba sio gari nzuri sana kwa acceleration kubwa, kwa spidi kubwa, lakini ni gari ambayo ina nguvu sana, haswa inapokuja kwenye safari ndefu, ukiwa unahitaji ku overtake, ukiwa unahitaji kupanda vimilima, hii ni gari inafaa. Ukiwa off road, gari ya diesel itakufaa sana, na ndio uzuri wa hii Volkswagen Touareg hii ambayo tuko nayo hapa. Ya mwaka 2013. Ndani ni leather kama unavyoona, siti tano, ina nafasi ya kutosha. Hii gari ukikaa kwa nje unaweza ukafikiri haina nafasi, lakini ukiingia ndani ina nafasi ya kufa mtu yani. Hizi zote ni storage. Storage na hizi hapa ni armrest ya kwako ya dereva, hii ya abiria, na pale nyuma pia kuna armrest ile mpaka ukiitoa. Hii pia ni gari ambayo iko juu kwenye sitting position ya dereva. Mimi nimekaa juu, naona vizuri mbele hapo. Yes, ni gari ambayo iko vizuri sana, Volkswagen Touareg. Na kwa hiyo kama hutaki mambo mengi, yani hutaki gari ikusumbue sana, hutaki Audi Q5 au Audi Q7, kwa sababu hii inatengenezwa kwenye platform moja na Audi Q7, Inatengenezwa kwenye platform moja na Porsche, lakini hizo zote ni luxury. Sasa hii ndio ya chini. Kwa kama nilivyosema, kama unataka ambayo angalau ni reliable, basi itabidi uanze na hii VW Touareg. Hii ni most reliable car. Inakuja na speed na gear 8. Sasa gear 8 sio mchezo, gear 8 una enjoy. Ukiwa safari ndefu, unapata ulaji mzuri wa mafuta, unapata nguvu za kutosha na engine inafanya kazi yake vizuri. Hii ni V6. Kwa hiyo kufuatana na engine iliyopo hapa, na engine hii inakupa horsepower 201, inakupa torque 450. Hii TD V6 hii torque 200, 450, horsepower 201 ambayo ni nzuri. Na ukipata nyingine kama hii TD V6, ziko version tatu. Nyingine pia inakupa horsepower 236, torque 550, alafu nyingine inayofuatia inakupa horsepower 242, torque inakupa 550. Na kuna V8 sasa ambayo ni ya diesel pia. Hiyo V8 yenyewe torque inakupa 330, horsepower inakupa 335, lakini ukija kwenye torque inakupa 800 newton meter. Torque 800 newton meter sio mchezo, ni Touareg hiyo. Ina V8 ambayo ni 4.2. Sasa hiyo V8 ndo hatari zaidi. Kutoka 0 mpaka 100 inatumia kama sekunde 6.7. 6.7 sio mchezo. Tumia sekunde 6.7. Sasa hii nafikiri inatumia sekunde kama 8 hivi kutoka 0 mpaka 100. Sekunde kama 8. Sasa sio mchezo, manake ni gari ambayo ukiwa safari ndefu ukipata barabara iliyonyoka ukikanyaga mafuta inakusaidia. Yani kama una barabara iliyonyoka ukakanyaga mafuta vizuri, ni nyepesi, itakusaidia kuondoka, usifanye mchezo. Ni gari ambayo inaondoka vizuri. Kwa hiyo kwa gari za Ulaya hii ni moja kati ya best cars ambayo unaweza ukaenjoy sana. One of the best car. Okay. Kwa sisi tumefanya check up, tumefanya service ya engine, oil, tumecheki na baadhi ya parts nyingi ziko sawa. Ni gari ambayo iko vizuri sana. Kwa kitu cha muhimu ni kwamba unapokuwa na gari kama hii, kila unapofanya service, fanya check up nzuri ya kueleweka, ili usio unabahatisha, usifike tu na kumwaga oili na kuondoka. Hapana, jitahidi sana hilo.